Refresh.
Izzo Business tunaye pia leo kwenye Refresh, and as I'm speaking ana track yake mpya inayoitwa Mzee Baba ambayo it only has few days tangu itoke, na kwa waliopata nafasi ya kuisikiliza wanadai humo ndani Izzo ka sound kitofauti sana na tulivyomzoea. What do you have to say about this?
Mi nafanya biashara ya muziki, mi naelewa target yangu ni nini, au sio? Before hapo nishatoa Rafiki boom bap rap, na nashukuru mmeanzisha kipindi cha rap, nafikiri itazunguka sana pale. Rafiki nimeongelea matatizo, au sio, ambayo yanazungukwa na watu miongoni, yani yupi rafiki wa kweli, au sio? Before that nikaja nikatoa Tusiwatese, au sio? Ni real hip hop, nimeongelea matatizo ambayo wanayapata wamama wajane baada ya kufiwa na waume zao, especially katika jamii yetu ya Tanzania. Rap ambayo Izzo Business alianza nayo, au sio? So lazima ili kupata na wateja wengi pia ujaribu kufanya vitu tofauti tofauti, kwa sababu mimi hiyo ndo target yangu. So siwezi nikakaa, kama ningekaa kila siku nimebase kwenye style hiyo hiyo kuanzia 2005 mpaka saizi 2018, nisingekuwa nafanya interview kwenye kituo kikubwa cha TV kama hichi saizi, au sio? Kwa hiyo ili huu ni style yangu mimi mwenyewe binafsi tu, kwamba siwezi nikawa nimebase tu kwenye aina moja ya muziki. Mimi nafanya shows, unaenda kwa sehemu za starehe, unaangalia watu kuna vitu gani wanapenda. Siwezi nikang'ang'ania kwenye sehemu ambayo sometimes naona huku kidogo watu kama wamestack, au sio? Tunaishi, tuna survive kwa ajili ya hii kazi na tunategemea shows, hatuuzi album kwenye taifa letu hili Tanzania, au sio? Ukiangalia kwenye platform za digital watu kununua miziki na nini ni bado wazito, au vipi? Miundombinu ya kufanyia show, kwa mfano maukumbi manini, tuna Baraza la Sanaa Tanzania, lakini unaona bado hawaja invest katika kiwango hicho. Kwa hiyo tunapigana pia hata kwenye mapambano ya show, tuna survive kwa ajili ya shows. Kwa hiyo mimi siwezi nikaenda leo labda let's say Iringa ama Mbeya kufanya show, na katika playlist yangu nikaona kabisa kuna miziki fulani ambayo nikiwa na perform raia wanakuwa wanafurahi na wanashangilia na unaona kabisa da watu wamekuja kulipa viingilio vyao na wana enjoy. So niame tena huku kwenye performance labda ya track fulani nikiwa nafanya maybe ambazo unaona kabisa watu wanasubiri ije nyimbo fulani. Hapana. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kumix mix mix mix, ila bado nita stand kama Izzo Business, hizo haiwezi kuchange.
Lakini vipi kwa upande mwingine, kuna baadhi ya watu wanaponda style yako kwenye hii ngoma ya Mzee Baba, wanahisi kama in a way umepuyanga hivi. Unazungumziaje hili?
Ili dude limekuja kidogo, lazima Kinyamwezi, unajua mwanangu au wanaweza wakawa sio Wanyamwezi. Yeah. Dude la Kinyamwezi.
Na vipi kuhusu baadhi ya watu kudai kwamba muziki wa hip hop Tanzania umekufa na hauna issue? Kuna ukweli wowote juu ya hili?
Muziki wa hip hop ungekufa, Wasafi wasingeweka hii Kubum Kubabu. Wasafi TV, the number one station maniga right now. Sidhani kama wangeweka hii Kubum Kubabu watu waangalie kama imekufa. Muziki wa rap upo na unaweza ukawa shahidi labda kwenye matamasha, au sio, yoyote yanayofanyika ukiwaweka watu wa rap, unaweza ukaona namna gani watu wanaondoka na vijiji vyao. So muziki wa rap uko pale na utaendelea kuishi milele na milele, au sio? Ni sana sana na jeans, unaiona jeans eh? Yaani umezaliwa unaikuta, zitakuja fashion sijui nini, lakini jeans itabaki pale pale. Yeah. Kwa muziki wa rap hauwezi kufa.
Refresh.